Wacha nimkaribishe SG. Haitakuwa vizuri Secretary General akuja hapa wa Tuktuk Mombasa County akatae kusema. At least usikie sauti yake. Karibu Bwana Omanga. Salimia kwa dakika moja tafadhali, kwa sababu ya muda.
Wana tuktuk power. Wana tuktuk power. Asanteni. Naona kila mtu ameridhika, naona vitambi na kadhalika. Si ni kweli? Haya. Bwana DCC na wengine wote wa serikali, nawashukuru kwa kuweka hiki kikao, si kwa sababu mmekosa kazi ya kufanya, kwa sababu mmeona sisi pia ni watu muhimu katika kujenga uchumi wa Kenya. Asanteni. Ningependa kuongelea mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni hivi. Katika sekta yetu ya tuktuk, nasema tuna mipango, lakini mipango yetu haijakamilika. Kwa sababu gani? Hatuna mwafaka wa kufanya kazi zetu. Ndio kwa sababu unaona tunayumba yumba, tuko huku, tuko huku, tuko huku. Sasa kwa sababu ya hiyo ndio unaona organizing secretary anaongea na machungu. Nafikiri kabla hajawaambia, nafikiri anataka kusimama kiti hapo mahali fulani na wengine. Hiyo ndio kitu inamfanya anaongea hivyo. Mimi ningependa kuwaongelesha kama wana tuktuk. Jambo la kwanza, katika sekta yetu iko na pesa nyingi sana, lakini mikakati ndio hatuna, kwa sababu structure zetu tumezisahau. Ukienda kaunti zingine, wengine wana manyumba, wengine wana magari, wengine wamesonga mbele. Sisi tunafanya nini? Kwa sababu hatuchagui viongozi ambao wanafaa kufanya ile kazi anafaa kufanya. Na raundi hii naomba wakati tunafika katika uchaguzi, mchague viongozi, si kwa sababu ni rafiki yako, hiyo wachana nayo, utakuwa unarudi pale pale. Chagua kiongozi kulingana vile anajua atafanya kazi yake. Unanielewa? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ningependa kuongelea kuhusu mambo ya empowerment. Wewe unaweza kwenda ukasema unaweza kuvuna mahali au kupanda. Utavuna mahali hukuweka mbegu. Mnaambiwa muingie kwa vyama, hamtaki. Unataka uende uchukue loan kwa banki, hukuweka pesa pale, hukuwekeza, utapewa pesa? Hauwezi. Kwa sababu gani? Haukuweka pesa ndio upewe pesa. Ndio nawaambia hivi, mkiona viongozi wenu wanalia, wanasema wanataka waweke sawa, muingie katika vyama, mjisajili. Inamaanisha wana mpango fulani. Wewe uko na haki ya kumuuliza, hii pesa nayotoa shilingi 100, shilingi 200, mimi kama dereva inanifaidi kitu gani? Unanielewa hapo? Unapata faida gani kwa kutoa shilingi 100? Kama iko na faida, si hata kuambia utoe 10,000 si utatoa? Si ni ukweli? Haya, mwenye gari nimesikia ameongea hapa. Mwenye gari umesema wewe ukitoa pesa fulani inafaa, si unatarajia faida? Ni ukweli ama ni uongo? Kama mwekezaji ukitoa pesa si lazima useme okay, nimetoa pesa hizi lakini nimeona faida yake ni hii. Hata ukatoa utoe hata 20,000 si utatoa, kwa sababu unaona faida yake, si ni ukweli? Hiyo ndio mikakati tumekosa katika sekta ya tuktuk. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, empowerment ya madereva. Wewe unaniambia ati wewe umekuwa dereva miaka 15. Wewe unapeleka gari miaka 15, unashikilia, unashikilia, unashikilia nini? Unashikilia kitu gani? Si kesho uchukue tuktuk yako, kesho kutwa ukuwe na mbili, kesho kutwa ukuwe na tatu. Sasa tumekataa, we have to grow up. To grow up na tuache ukabila na tuache mambo ya kucheza kama shamba la wanyama katika hii sekta. Hiyo ndio kitu inatusumbua. Nawashukuru sana na nimeshukuru sana kwa sababu watu wa Changamwe mna mshikamano ambao nataka muweke example kwa Mombasa County. Asanteni sana.